To sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us.
You came from heaven to earth,
To show the way
from the earth to the cross.
My debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name up.
Jehova Mungu wa ajabu, ni kweli ni wewe peke yako ambaye una uwezo wa kufuta dhambi zetu, maana mara baada ya kuacha uhusiano wetu na Mungu, Jehova Mungu wa ajabu, Kristo Yesu Kristo, ukaja duniani kwa ajili ya kuja kufanya upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Na ndio maana asubuhi ya leo, Jehova Mungu wa ajabu, tumekukimbilia wewe kwa sababu wewe ni njia ya kweli ya kwenda kwa Baba. Hebu shuka sasa upate kuhudumia tena asubuhi ya leo, asubuhi iliyojaa nguvu yako, asubuhi iliyojaa mamlaka yako, asubuhi iliyojaa uwepo wako. Tembea na kila mmoja ndani ya ibada hii, zungumza na kila mmoja kwa roho ya upole katika ibada hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakwenda kinyume na roho zote zile ambazo zinatamani kufifisha kile ambacho Mungu unatamani watoto wako wakipokea asubuhi ya leo. Tunaziseta hizo roho kwa damu yako ya thamani, damu iliyomwagika pale Goligota, damu iliyojaa nguvu zote, na ndiyo tunayoiachilia ikatembee katikati ya watoto wako hawa, ikatembee katikati ya hema hii ya kukutanikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mfalme wa falme, tunaualika sasa uwepo wako, tunaalika na nguvu yako, tunaalika na mamlaka yako yakaendelea kutembea katikati ya ibada hii, ili Mungu mfalme wa falme, kila ambacho kiko ndani ya mioyo yetu, ambacho kwa akili yetu tumeshindwa kukitatua, lakini tunatambua ya kwamba mtatuzi mkuu ni wewe. Wewe unayejua ya sirini, ndiyo tunayokukimbilia, ndiyo tunayoendelea kuiachilia mioyo yetu, ili Mungu upate kufanyika kuwa nuru na baraka kwenye maisha ya kila mmoja wetu. Basi mfalme wa falme, tunaualika uwepo na utumishi wako asubuhi ya leo, ambayo umemteua tena kwa ajili ya kupitisha kile kilicho cha kwako. Jehova, ukamtumie kama chombo kiteule kwa ajili ya lile ambalo ni kusudio katikati ya watoto wako hawa, katika jina la Yesu Kristo, jina linalopita majina yote, jina lililojaa nguvu zote, na ndilo jina pekee ambalo ndilo ambalo tunaendelea kulitamaraki, katika jina la Utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Mwambie Yesu asante kwa ajili ya nafasi ya asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha ninyi nyote kwenye ibada hii ya Morning Glory. Endelea kumsihi Roho Mtakatifu ili apate nafasi ya kukuhudumia kwa viwango vya tofauti. Basi naomba pasipo kupoteza muda nimkaribishe mwalimu Injinia Goodluck Mushi kwa ajili ya kutuletea ujumbe wa neno la Mungu kwa asubuhi ya leo. Karibu mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, haleluya. Basi kitabu cha Mathayo mlango wa 16, Mathayo mlango wa 16, tasoma ule mstari wa 21 mpaka mstari wa 23. Mathayo mlango wa 16 ule mstari wa 21 tutasoma mpaka mstari wa 23. Nami nitasoma katika jina la Yesu. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, "Hasha Bwana, hayo hayatakupata." Akageuka akamwambia Petro, "Nenda nyuma yangu Shetani, huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu." Na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya asubuhi njema tena uliotupa. Umetuamsha wenye nguvu na afya, na pia Bwana ukatupa kibali na kutuwekea utayari ambao umetuwezesha kufika katika nyumba yako mapema hii. Basi Bwana, kwa kuwa umeendelea kutuhudumia kwa njia ya nyimbo za kukuabudu wewe na kukusifu na maombi tuliyoendelea kuomba mahali hapa, tuhudumie tena katika neno lako Mfalme. Sema na mioyo yetu upendavyo, tufundishe katika neema yako. Nasi tunaamini e Bwana, katika neno lako kuna uzima, lakini kuna kuuishwa na kuna kujua yatupasayo kufanya kwa wakati wake. Sifa zote tunakurudishia, na wewe ni Mungu ambaye unastahili hizo sifa. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Amen. Naomba tumpe Yesu makofi mengi mengi na tupungiane namna hii tena asubuhi ya leo kanisa. Haleluya. Ni neema ya kipekee ambayo Mungu ametupa, ametuamsha tena salama. Tuwakaribishe tena asubuhi ya leo katika ibada hii ya Morning Glory. Kwa wale ambao tuko mahali hapa na tunaosikiliza kwa njia ya redio na mahali popote kwa njia ya YouTube, tunawakaribisha sana. Ni Morning Glory KKKT Diocese ya Mashariki na Pwani, usharika wa Kijitonyama. Na tunamshukuru Mungu katika Kwaresma hii Mungu ametupa semina ambayo ina kichwa kinachohusu anwani, na anwani yetu ambayo ilirudishwa na Yesu alipokufa pale msalabani kwa ajili yetu. Kwa sababu Adam baada ya kutenda dhambi kuna kitu ambacho kilipotea, tulipoteza anwani yetu pale. Lakini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye alikufa pale msalabani kwa ajili ya wengi na kwa ajili yetu, lakini pia akafufuka siku ya tatu na akapaa mbinguni, na wakati huu sasa tunamsubiri kwa mara ya pili. Na tunamshukuru Mungu katika semina hii tumeendelea kujifunza mambo mengi sana ambayo Mungu ameendelea kutufundisha mahali hapa. Na asubuhi ya leo tunataka tuone jambo moja linalosema, kwa sababu ya anwani yako kuna mahali lazima upite. Kwa sababu ya anwani yako kuna mahali lazima upite. Kwa sababu ya anwani yako kuna mahali lazima upite. Nikiendelea kukumbusha ya kwamba kuna maneno ambayo utaweza kuyasikia mara mbili, tatu, hata mara nne kwa watumishi tofauti tofauti, au kwa mtumishi mmoja, ukasikia maneno fulani yakiwa yanajirudia rudia. Na ukiona kitu cha namna hiyo, ujue ya kwamba Mungu anataka kuweka msisitizo kwenye baadhi ya mambo kwamba tuyaelewe vizuri na kuweza kuyashika sawa sawa na anavyotaka tuyashike. Tumesoma hichi kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 21 mpaka huu mstari wa 23, na tumeweza kutazama na kuona pale maneno ambayo Yesu anayazungumza. Biblia inasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu. Katika somo hili au mistari tuliyoisoma, yako mambo kadhaa ambayo tunataka tuyaone ili tujue kwa sababu ya anwani yako kuna maeneo ambayo huwezi kukwepa kupita. Kwa sababu ya anwani yako ilivyo na kwa sababu ya kile ambacho umekibeba, ni lazima kuna mahali utapita. Jambo la kwanza nalotaka tuone, Yesu alijua kabisa ilimpasa mateso, kufa na kufufuka. Yesu alijua kabisa Ilimpasa mateso, ilimpasa kufa na ilimpasa afufuke. Na ndio maana akawaambia wanafunzi wake, imenipasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Tunautaka kwanza mstari wa 21. Yesu anajua kabisa kilichoko mbele yangu ni kifo, na anawaambia kabisa wanafunzi wake ya kwamba imenipasa kwenda Yerusalemu. Huko Yerusalemu anafuata nini? Yerusalemu anafuata kifo. Yerusalemu anafuata mateso. Yerusalemu anafuata kifo ili atimize kile alichowekewa ndani yake. Yesu alijua hakuna namna ambayo anaweza akaukwepa msalaba. Japo katika mistari ambayo tutaendelea kusoma asubuhi ya leo, utaona kuna mahali mwili wake ulijaribu kupiga kelele, kwa sababu unajaribu kutafakari juu ya mateso na juu ya msalaba, na unajaribu kuona kilichoko mbele yake. Lakini Yesu mwenyewe anasema, anawaambia wanafunzi wake, imenipasa. Mwambie jirani yako, imenipasa. Kwa lugha nyingine anataka kuwaambia sina namna, sina shortcut. Ninajaribu hata kufikiri namna ambayo ninaweza nikaukomboa ulimwengu kwa namna nyingine, lakini no way out, lazima niende Yerusalemu. Hebu tupungiane kwanza kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Narudia hili neno mara nyingi ili uelewe ya kwamba Yesu alijua ya kwamba ninachokiendea ni mateso, ninachokiendea ni kuuawa, ninachokiendea mbele yangu, kilichoko mbele yangu ni lazima nife ili nifufuke. Lakini anawaambia wanafunzi wake bila shaka, anawaonya, alo, ni lazima niende Yerusalemu, na huko Yerusalemu nitateswa, huko Yerusalemu nitakufa, nitauawa. Sio tu nitakufa, nitauawa, na siku ya tatu nitafufuka. Angalia Petro alivyoinuka. Biblia inasema Petro alipoinuka akamwambia Baba, alimvuta pembeni akamwambia, alo, hapana, hauwezi ukafa, haya hawezi kukupata. Yesu alimwambia, rudi nyuma yangu Shetani, kwa sababu hauyawazi yaliyo ya Mungu, bali unayawaza ya wanadamu. Kwa hiyo jambo la pili tunaloliona, Yesu alijua kabisa msalaba sio wazo la wanadamu, msalaba ni wazo la Mungu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijua ya kwamba msalaba, mimi kwenda msalabani sio wazo la wanadamu, mimi kwenda msalabani ni wazo la Mungu. Hata kama ni ngumu kulibeba, hata kama ni pagumu kupita, maadamu ni wazo la Mungu, ni kwa ajili ya mema. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akamwambia Petro, akamwambia rudi nyuma yangu Shetani. Sasa ukiangalia Petro alipoinuka akaanza kuwa na mawazo ambayo sio ya Mungu, Yesu alimuita Shetani. Ukisoma Biblia kwa haraka utafikiri ya kwamba Petro pale alikuwa shetani. Hapana. Kitabu hicho hicho kwenye kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18 tu anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ni huyo huyo Petro. Yesu mistari michache nyuma anamwambia Petro, hakika wewe ndiye Petro, na katika mwamba huu nitalijenga kanisa, na mlango wa kuzimu hautalishinda. Hii mistari inayofuata, mstari wa 23, anawaambia, anasema rudi nyuma yangu Shetani. Haimaanishi ya kwamba Petro amekuwa shetani, ila wazo aliloliwaza ni la shetani. Wazo lipi? La kumzuia asiende kwenye mateso, la kumzuia asiende kuuawa, la kukataa asiuawe, la kukataa asipate mateso. Kwa hiyo Petro ghafla akageuka kuwa shetani. Kwa lugha nyingine ni kwamba kuna mtu ambaye unaweza ukajua kabisa hii season ninayoiendea yanipasa kwenda Yerusalemu, lakini anajaribu kutokea mtu anakuambia tafuta shortcut, hebu jaribu kutafuta njia ambayo inaweza ikakusaidia, utaweza hii hali, utaweza. Huyo mtu ni kama Petro, lazima umwambie rudi nyuma yangu shetani. Kuna maeneo, narudia tena kanisa la Mungu, kuna maeneo huwezi kukwepa kupita kwa sababu ya maisha mengine unaweza ukapitia, ili wengine watakapofika eneo la namna hiyo wakute ulishatengeneza njia siku nyingi, waweze kuvuka kwenda viwango vingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya anwani yako. Msalaba Yesu utauendea. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Kinachonipa sana kutafakari juu ya Yesu ni vile alivyokuwa na ujasiri wa kuwaambia wanafunzi bila kuogopa. Ni vile ambavyo ndani yake alikuwa anajua hili ni wazo la Mungu. Anawaambia wanafunzi, sikiliza, nitaenda kwenye mateso. Sio kitu cha kawaida mtu akwambie, unajua ninaelekea kwenye mateso, unajua sasa hivi ninaelekea kwenye nyakati ngumu za maisha yangu, kwa hiyo hebu niombeeni tu, lakini lazima niingie kwenye haya mateso. Unajua hakuna mtu anaweza akakwambia hiyo lugha. Kila mtu atakwambia mimi na sasa ninaenda kwenye furaha yangu, ninaenda kumtukuza Mungu wangu, ninaenda sasa kumuona Bwana. Sasa Petro anakuambia, mtumishi wa Mungu, Yesu anasemaje? Anasema ninaelekea kwenye mateso. Kuna mahali ambapo kwa sababu ya ulichobeba lazima upite. Kuna mahali ambapo kwa sababu ya anwani yako ni lazima upite. Yesu alijua siwezi kuwakomboa hawa watu kwa njia nyingine mpaka niende Yerusalemu nipate mateso. Lakini mwili ulianza kumsumbua Yesu. Mwambie jirani yako, mwili ulianza kumsumbua. Ukisoma Mathayo 26, Mathayo mlango wa 26 ule mstari wa 39, alafu tutashuka, tutaruka, tutasoma ule mstari wa 42. Mathayo mlango wa 26 ule mstari wa 39 anasema hivi: akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Angalia mstari wa 42. Mstari wa 42 anarudia tena, akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Yesu ameshawaambia wanafunzi wake nitaenda Yerusalemu na kwamba nitaenda kupata mateso. Lakini alipokuwa anakikaribia kile kikombe, anajaribu kumwambia Mungu, ikiwezekana hichi kikombe kiniepuke, lakini sio kama mimi nitakavyo, ila mapenzi yako yatimizwe. Akarudia tena mara ya pili, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kama mimi nitakavyo, ila mapenzi yako yatimizwe. Ukiendelea pale utaona mpaka alikuja kutiwa nguvu na malaika. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nini nachotaka uone hapa? Wakati mwingine hata mwili wako, wakati mwingine moyo wako, wakati mwingine wakina Petro wanaweza wakakukosesha kwenye njia ya Mungu. Wanaweza wakakukosesha kwenye kile ambacho kinaenda kutengeneza anwani yako. Unahitaji kumwomba Mungu akupe nguvu Ya kuweza kustahimili kupita unapotakiwa kupita. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna namna ambayo unaweza ukakwepa kupita hapo. Hakuna namna ambayo unaweza ukakwepa kukutana na hilo ambalo umekutana nalo. Ninataka nikwambie, hakuna ambalo limekupata kwenye maisha yako ambalo Bwana hana haja nalo, ambalo Bwana hana mpango wa kutengeneza adresi yako ikae sawa. Ninachotaka niwaambie kanisa, mahali popote unapopita pana sababu yake. Mahali popote, haijalishi ni mateso kama Yesu, haijalishi unapita mahali pa namna gani, lakini nataka nikutangazia asubuhi ya leo, sio kwa ajili ya mabaya. Bwana yeye anakusudia mema. Ilifika mahali Yusufu naye akawaambia wenzake, akawaambia, nyinyi mlikusudia mabaya, lakini Bwana alinikusudia mema. Nyinyi mliniuza kwa Waishmaeli ili nikafe, lakini wao wakaniuza kwa Potifa, lakini nikaenda mpaka gerezani. Yale mateso yote aliyopata Yusufu aliyasahau alipokuwa waziri mkuu. Kwa sababu gani? Kwa sababu njia aliyokuwa anaipitia ili awe waziri mkuu ilikuwa lazima asingiziwe kesi, awe gerezani, atafsiri ndoto ya watu wawili wale, alafu aje kumkumbuka baadaye kwa mfalme. Ni kitu gani ninachotaka nikuambie? Mungu anaweza kukupitisha mahali kwa ajili ya kuinounce, kwa ajili ya kuifanya address yako ing'ae zaidi. Hebu tupokeane wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Labda nitoe mfano wa mpendwa mmoja. Kuna mpendwa mmoja anafanya kazi mahali fulani, sitapataja, na yule ndugu ikazuka kesi ya ajabu ya kwamba ameiba fedha na wakawekwa kwenye kundi la watu kama 6 hivi. Na walipowekwa kwenye lile kundi la watu 6, yeye akaomba apewe miezi 6 ya kuweza kufuatilia kila branch iliyoko katika nchi hii, afuatilie mahesabu yake, kwa sababu alikuwa makao makuu, afuatilie mahesabu yake. Na akapewa ile miezi 6, akafuatilia kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Na baada ya ile miezi 6 akaleta uthibitisho ambao sio wa kawaida, alafu akaupresent mbele ya wale watu wote. Alipomaliza kupresent kile kipindi chote, watu wanasema huyu amefukuzwa kazi, huyu tayari amefukuzwa kazi, huyu ndiye mhusika mkuu, tayari amefukuzwa kazi. Ngoja niwaambie kanisa, kilikuwa ni kipindi ambacho ni kigumu sana kwake. Alipita kipindi ambacho hata anakuja kanisani, lakini ndani ya moyo wake ana mawazo ya ajabu, ana machozi yasiyokuwa ya kawaida. Hana mtu wa kumwambia, hawaambii hata washarika, hajamwambia hata mchungaji wake, hajamwambia hata mke wake nyumbani. Yeye analo tu mwenyewe moyoni mwake. Wanajua kabisa wafanyakazi wenzake, huyu hayupo. Wanashangaa kesho yake asubuhi ameingia tena kazini. Wanasema huyu kesho hayupo, baada ya mwezi yupo, mwezi unaofuata yupo, baada ya miezi mitatu yupo, wa nne yupo, wa tano yupo, wa sita yupo. Anaibuka kwenye kikao, analeta ripoti. Wale wa maonita wanasema hapana, wewe sio mtu wa kawaida, hukustahili kukaa nafasi uliopo, tunakupandisha cheo. Hebu tupungiane kwanza kanisa. Wakamwambia haiwezekani, unafanya kazi ya namna hii ndani ya miezi 6 uliopewa, alafu unatuletea ripoti ya namna hii. Hebu tunatoa wale watu wa bodi wakasema, hebu mfikirieni huyu mtu, huyu mtu, huyu mtu, huyu mtu tunamtaka. Akajifanya kusema mimi nataka niache kazi. Walimfuata. Adresi yako inaweza ikang'aa katikati ya moto. Wakati mwingine inaweza ukaja moto kazini kwako, kumbe unatafuta kile kilichoko ndani yako kithibitike katikati ya watu. Kadri tunavyoendelea nitakwambia ya kwamba kuna wakati address yako inakufanya uwe mahali as a solution provider. As long uko pale hakuna kinachoharibika. Kwa sababu gani? Kuna ulichojengewa ndani yako tayari. Bwana Yesu asifiwe. Nani alijua huyu mtu kwa kusingiziwa angepandishwa cheo?
Nani alijua? Kila mtu angejua ya kwamba huyu mtu ndio anaondoka, lakini mfalme wa wafalme yeye alikuwa anakusudia mema. Linaweza likazuka la kuzuka mahali ukafikiri linakutafutia mabaya. Tunalo neno la Bwana, wakati wanadamu wanakukusudia mabaya, yeye Bwana anakukusudia mema kwenye maisha yako. Sasa lazima unielewe, kuna mahali lazima upite, huwezi kukwepa. Kuna maeneo ambayo ili address yako iweze kung'aa inavyopasa, ili address yako iweze kufahamika ni ya namna gani, kuna eneo ambalo lazima Mungu aruhusu upite. Hakuna mtu anayeweza kujua uwezo ulionao, hakuna mtu anayeweza kujua kirahisi mpaka kutokee dhoruba tuone uwezo wako. Na nirudie vizuri, tukiwa wote kwenye meli, hakuna anayejua yupi anajua kuogelea, labda wale tu ambao tunajua wale ni mabaharia walioko kwenye meli. Lakini ikitokea shida kwenye meli, hapo ndipo tutakapojua waliozaliwa Kilimanjaro na waliozaliwa Bagamoyo, tutawaelewa. Tupungiane kanisa. Waliozaliwa kando kando ya bahari pale tutawajua. Waliozaliwa nyanda za juu kusini, waliozaliwa kwenye maziwa yale Victoria, waliozaliwa Nyasa, Tanganyika, tutawaona. Lakini waliozaliwa Kilimanjaro kama Mushi, pale tutawaelewa tu hawa hapa. Kwa sababu gani? Ability ya ulichonacho ndani kinafanya kazi kwenye mazingira ambayo ni magumu. Huwezi ukaniambia ninaweza kitu fulani pakiwa shwari, pakiwa vibaya. Mfupa akishindwa Sauli, alafu Daudi akatokea akauweza, adresi yake ndio inajulikana kwamba huyu ni mfalme. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Nakwambia Mchaga hapo ataanza kupiga Wachaga wale ambao tunajua kuogelea, Mungu awabariki sana. Kanisa, haleluya. Lakini hapo utajua kabisa hapa huyu kwa kweli huyu masuala ya maji hayupo. Na kuna watu ni waoga wa maji, wako wapi jamani? Kwa kweli maji kuna watu ni waoga. Lakini kuna mtu yeye ndio kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza kuogelea, naomba nisiseme, Mungu anajua mwenyewe. Asante Yesu yule aliyekuja kuniokoa kuzama. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie kanisa, kuna address ambazo haziwezi kuandaliwa hivi hivi. You must pass somewhere. Kuna mahali lazima upite. Kuna watu wananitazama sasa hivi, unaniambia mtumishi, unaongea nini hapo mbele? Nataka nikuambie hata hapo unapopita sasa hivi, something is about to happen. Hata hicho unachopitia sasa, kuna kitu kinatengeneza juu ya address yako. Ngoja niwaambie, kuna watu wengi wanaokufuatilia hawajui, na wanajua kabisa kuna mahali unapita. Ukikwama unakwama na wengi, ukivuka unavuka na wengi. Kuna watu wanaokutazama wanasema, huyu mtu anamwabudu Mungu, huyu mtu anampenda Yesu, tumeona changamoto iliyompata, basi ngoja tukae pembeni tuone Yesu wake atamsaidiaje. Kwa hiyo wanakufuatilia ili waangalie kama utavuka. Ukishavuka kwenye hilo jambo, ndipo ambapo watasema na aimidiwe Mungu wako. Kwa hiyo Mungu anakupitisha mahali pia ili awatambulishe watu yeye ni nani kwako. Kuna maeneo hawawezi kujua yeye ni nani kwako kama wasipokujaribu kama Daniel, ukatumbukia kabisa kwenye tundu la simba, alafu mwisho wa siku ukatoka kwenye tundu la simba, wakakwambia Daniel njoo nje, ukatoka ukiwa vizuri, wakawatupa waliomtupa, hawakufika chini, wakaisha. Kwa sababu gani? Daniel aliruhusiwa kupita kwenye tundu la simba ili aimidiwe Mungu wa Daniel.
Nasema na wewe unayenisikiliza, inawezekana uko kwenye tundu la simba, inawezekana uko katikati ya moto, lakini yuko mtu wa nne. Inawezekana uko katikati ya moto na unaumia kweli kweli. Nataka nikwambie, machozi unayolia, tumeshajifunza habari ya huzuni ya Mungu na huzuni ya dunia. Machozi unayolia katikati ya huo moto, ninataka nikwambie, watajua tu Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa na kutukuzwa. Kanisa, haleluya! Mgeukie jirani yako, mwambie unapopita, mwambie kwa nguvu, mwambie unakopita ni kwa muhimu sana kwa ajili ya adresi yako. Kanisa, haleluya! Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Utajuaje uwezo ulio nao kama hujapita pagumu ukavuka salama? Na tunamuomba Mungu aliye hai pale ambapo anatupitisha kwa ajili ya adresi zetu, tusitokee upande wa pili tuna pressure, tusitokee upande wa pili tuna kisukari, tusitokee upande wa pili tuna shida ya mifupa, tutokee upande wa pili tukiwa wazima na tukiwa tunamshangilia Mungu wetu, kwa sababu unaweza ukapita mahali pagumu ukatokea upande wa pili una magonjwa. Tunakataa kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu. Tunataka tukipita hapo tutokee upande wa pili, imani tumeilinda, mwendo tumeumaliza na tumetembea kwa kiwango ambacho Mungu amekikusudia. Nao leo mpigie Yesu makofi mengi mengi. Kanisa, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Huwa napenda kutoa mfano huu na kusema hapa, ukianza kuuliza watu ambao ni wataalamu wa mbio ni wachache. Wale ambao wanasema kwa kweli, mtumishi, ukiniambia nikimbie hata kilomita 2 umeniumiza sana. Wako wengi, lakini atokee simba pale. Akitokea simba kwenye ule mlango pale, ninataka nikuambie, yule anayesema akimbii tutamrudishia Mbezi. Kumwambia mpendwa, tayari tumeshamaliza, usiogope tena. Kwa sababu gani? Nataka nikwambie, kwa sababu ya ile changamoto iliyotokea, unafyatua uwezo uliojificha ndani yako kwa namna ambayo sio ya kawaida. Na nikijaribu mpaka leo sijawahi kuweza, lakini ile siku ya kwanza ulivyoruka, nataka nikwambie huo ndio uwezo wako. Unatakiwa ufanye kazi kwa kiwango hicho. Spidi yako ya kufanya kazi ndio hiyo, ile spidi ya kufanya kazi na accuracy uliyokuwa nayo wakati unaandika ripoti ya ghafla, ukaguzi wa ghafla ulipokuja ukaanza kuandika ripoti intention na ukamaliza na ikakaa vizuri, una ability kubwa kuliko unavyofikiri wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika changamoto unayopitia na katika eneo ambalo Mungu atakupitisha kwa sababu ya anwani yako, usisahau kuomba Mithali 24 mstari wa 10, kwa sababu Biblia inasema azimiaye siku ya taabu nguvu zake ni chache. Tunataka asubuhi ya leo kumwomba Mungu atupe nguvu ili mahali unakopita usizimie. Naomba tusimame. Hebu inua mkono wako juu juu hapo hapo ulipo. Tuseme, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya damu yako inayoninenea mema. Asante Bwana, maana Yesu alijua anapaswa kupita msalabani, na alijua msalaba sio wazo la wanadamu, ni wazo la Mungu. Nami asubuhi ya leo, mahali ninapopita, ninatangaza na kusema ya kwamba sio wazo la wanadamu, hata kama wameandika wao, wamesema wao, lakini mimi moyoni mwangu ninaamini sio wazo la mwanadamu, ni wazo lako, na umekusudia mema kwa ajili ya amani yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu uliomba kikombe kikuepuke na Mungu akakutia nguvu. Mimi siombi kiniepuke, ila ninaomba unitie nguvu, e Bwana, kwa damu ya Yesu, ili nisizimie, ili nisizimie. Maana Mithali 24 Mstari wa 10, azimiaye siku ya taabu nguvu zake ni chache. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inisaidie, nitie nguvu, nitie nguvu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukiwa umeinua mikono yako juu, hebu dakika moja itumie hii, omba Mungu akutie nguvu. Hebu omba Mungu akutie nguvu. Mpaka unayetusikiliza kwa njia ya redio, najua kuna mahali unapita, lakini tumekuambia kwenye madhabahu hii ya kwamba Mungu anakusudia mema, hata kama wanadamu wanakukusudia mabaya. Hebu mwambie Bwana, nitie nguvu, nisizimie. Baba, katika jina la Yesu, ndipo tunapoliitia jina lako asubuhi ya leo, e Bwana, tukiomba watoto wako uwatie nguvu. Tie mama huyu nguvu katika hili pito, tie baba huyu nguvu, e Bwana, mtie kijana huyu nguvu, tie na kaka yangu na dada yangu huyu kwa damu ya Yesu. Na huyu mtumishi wako hapa sio pepesi, msalaba sio mwepesi, mwili unapiga kelele, mwili unapiga kelele. Baba, tunaomba damu yako ipite kinena mema, ukitutia nguvu, ukitutia nguvu kwa damu ya Yesu. Mtie nguvu e Bwana, asizimie, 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 asizimie. Itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu, itia. Unajua mahali unapopita, itia damu ya Yesu, usizimie mpaka uende ng'ambo ya pili ukiwa umebeba kiwango ulichokusudiwa na anwani yako, na anwani yako ikiwa imefanywa kwa namna ya tofauti. Ndiyo Bwana Yesu, ndipo tunapoomba asubuhi ya leo, tukiomba damu yako Yesu tufunike. Simama nasi watoto wako e Bwana, nasi tumebeba na sadaka kwenye madhabahu yako, tukiomba nguvu, tukiomba nguvu, tukiomba nguvu ili tusizimie. Baba huyu, mama huyu, dada huyu, kaka huyu e Bwana, kijana huyu, mtoto huyu e Bwana, babu huyu, bibi huyu, ingilia kati Bwana Yesu asizimie, mtoto wako huyu asizimie, katika neema yako kwa jina la Yesu. Na sadaka hizi tunazokutolea zibariki e Bwana kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Piga Yesu makofi mengi mengi.
Pokeeni sasa baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtumikia na kumtegemea siku zote za maisha yenu. Bwana awabarikie na kuwalinda, na Bwana akuangazie nuru za uso wake na akawe mfadhili kwenye maisha yako. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani, ukaitwe heri na mbarikiwa. Baraka za Mungu zikaambatane nawe kwenye utumishi ambao leo amekuita, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi naomba tumshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi ya shangwe. Niwatakie siku njema na utumishi mwema mahali ambapo Yesu amekuita.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save